Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni tukiwa na ndugu yetu Ras Kadjole. Leo tuko na ndugu yetu, lakini kabla ya kuwa na ndugu yetu kidogo nielezee kwa nini tulikuwa turushi vipindi kidogo kwa muda kama siku 4 hivi. Tulikuwa tuonekane kwenye YouTube yetu channel Bab Seif. Ilikuwa ndugu yetu Ras Kadjole aliniaga siku hiyo kwamba anakwenda kuangalia nyumba yake kule imeingiwa na maji, na bahati alipofika akakuta kule maji aliingia na akawa anafanya mwenyewe kutoa vitu vyake. Lakini siku ya pili alikuwa aje, lakini alipata homa, alipigwa na homa kali sana, na vile alikuwa anachezea mvua na nini akapata homa kali, kwa hiyo hakuweza kuja, alipigwa na malaria na infection ya UTI. Kwa hiyo ndo jana amekuja usiku. Kwa hiyo leo tuna rekodi pia katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Kwa hiyo ndugu yetu Ras Kadjole alikuwa kidogo, alikuwa anaumwa, alipata homa kidogo.
Pata homa sona miguu msefu mote, viatu vilichuna chuna, nikawa hata kuvaa viatu siwezi. Tunamshukuru Mungu kila kitu.
Kwa leo tuko naye, lakini kabla ya kuendelea pia cha kipindi, kuna ndugu yetu mmoja aliniambia, bwana, mbona Bab Seif nakuuliza maswali yangu mengi uyajibu? Asa bwana amuuliza Ras Kadjole kwamba je, bastola zinaingiliana risasi zote? Yaani kila bastola inaingiliana risasi au zinakuwaje yani?
Babsefu, bastola zingiliani risasi sawa sawa na bunduki. Kama Rai 458 basi itakuwa risasi yake ni ya Rai 458 tu. Labda mfano SMG submachine gun, risasi yake itakuwa ni ya SMG tu. Kwenye bunduki nyingine huwezi kuitumia, labda ukutane na mtu ambaye ni modifier, yani anaweza akachukua risasi ya SMG akatengeneza bunduki yake akaweza akaitumia. Unaelewa?
Na zinakuwa zina namba zile risasi zile.
Hawa risasi zina namba na bunduki ina namba. Yaani kama unapokutana na mtu ambaye ni hao watu wachongaji wa vyuma, yani ana uwezo wa kutumia risasi ya rifle 458 akachonga mwenyewe chuma akatengeneza kinu cha kupigia risasi akatengeneza bunduki yake,
Na Inawezekana
inawezekana. Au akachukua risasi ya SMG akatengeneza ya kupigia risasi kile kinu kile cha kwake, pini ile inapiga
tundu ile. Ile pa, kwa sababu ile inakuwa ishtuliwe nyuma kule pini ile. Kipiga kibonyeza pale kule inalipua inatoka.
inaripua. Hao watu wapo wa technician. Hata kama ukiangalia katika YouTube, katika channel za Hamas wanakuonyesha jinsi gani wanavyotengeneza vinu vya bunduki.
Ndio bunduki
Yeah, wapo watu katika mitandao pia wanakuonyesha jinsi gani wanavyochonga vinu vya bunduki, jinsi anavyoijaza risasi baruti na kuifunga.
funga. Okay, sawa inshallah. Kwa hiyo tunaendelea na kipindi chetu cha maisha ughaibuni ambacho tunapatikana YouTube na pamoja TikTok pamoja na Instagram na Facebook pia, jina ni hilo hilo Bab Seif.
Maisha ughaibuni.
Basi ukinicheki kwenye mitandao yote unanipata kwa jina Bab Seif. Tuendelee pale tulipokopo uliporudi maskani kwa Tumbo, nani ule Said nani?
Maskani kule. Simon Tumbo
Simon Tumbo alivyorudi ukaambiwa kwamba jamaa ameshapanda pipa, ashatoka kana kushtakia bahari docks.
kishapanda meli kishatoka pale docks ya.
Tuendelee pale ambapo tulipoishia pale.
Basi mimi nilivyorudi pale ulizia bwana, vipi Simon Tumbo? Naambia Simon Tumbo bwana kishatoka leo, anakaribia siku ya 4. Manake aliingia kwenye boti. Wao wakisema siku ya 4, sio tokea ile siku alopanda boti. Yaani kapanda boti karibia siku 4 nyuma, kabla ile meli haijatoka pale bandarini. Yaani unaipanda ile meli pengine inatoka kesho kutwa, unaipanda leo. Sasa aliipanda siku 4 nyuma, mpaka ile meli ilivyotoka, mpaka ilivyokwenda zake, ndo mimi nakuja pale kumuulizia, ndo machizi ndo ananiambia bwana, ule kishapanda meli kishatoka karibia siku 4. Yaani zile alizokaa mle melini pale pale bandarini zile hazihesabiki zile.
Hawahesabu
Yaani zinahesabika ile meli sasa ikiacha bandari.
bandari kitoa nanga
Nikasema poa kama hivyo, kashtakia bandari ndugu yangu, anakwenda kuangalia maisha mengi.
Mengine.
Maisha hapa yamemshinda, au sio bwana? Nikakutana pale na machizi wangu wengine, au sio bwana? Yuko mmoja kama ninavyokuambia, Mudi Kamchala huyo.
Tukapiga story pale, anambia Simon Tumbo bwana kashtakia bahari hapa. Kila siku yeye alikuwa anajaza nyeku tu hapa, akikitoa na kitoa cha kunduchuna anajaza nyeku si.
Mm.
Na hela kwenda kukaa Makina sio. Nikamwambia poa bwana. Sasa unaniambiaje bwana? Mudi Kamchala anambia mimi Manikadiole sina la kukwambia bwana ndugu yangu bwana. Kama utakuwa fresh wewe nitilie tu nichangie, sio donate. Mimi mwenyewe leo nakwenda zangu doksi sio. Kwenda doksi, anambia mimi kila siku naingia bandarini bwana Manikadiole, lakini sijaona chata la kutoka nalo.
Toka nayo
Machata yote naona ni haya machata yanakwenda yanarudi, yanakwenda yanarudi. Ndaka likija chata lile chata kweli yani nikitoka nalo najua hilo nimepotea. Kaambia poa ndugu yangu bwana, mimi na 50 hapa zuia.
zuia.
Poa bwana Manikadiole, nikamwambia sasa nisindikize mpaka Woodstock.
Mm.
Sasa hapo tulipo ni maskani chini. Juu inapita daraja ya highway, inatoka kwenye highway huko ndo inaingia Woodstock barabara ya.
Mm.
Nikapanda naye juu ya kile kilima cha barabara, tukawa tunakwenda zetu Woodstock.
Mm. Mm.
Ilikuwa kama saa moja moja hivi.
Mm.
Yani ndio unajua South Africa saa moja kasoro tayari kiza kimeshatanda, mawingu nini baridi. Basi nikaenda naye mpaka pale junction. Hii unakwenda Cape Town mjini, hii unarudi zako Woodstock.
Mm.
Naambia sasa Manikadiole mimi nikuache hapa. Nikamwambia bwana mimi usiniache hapa, twende zetu hivi bwana mpaka Kent Street.
Mm.
Basi nikaenda naye mpaka Kent Street ambao kuna washikaji zangu au kina Kunjani wanakaa hapo juu. Tukaenda mle ndani tukaingia, vipi hapo? Tukaingia na kuta watu wanajipongeza sio. Watu wana mavodika nini wanakunywa, watu na kama wanavyosema wanaburudisha moyo sio.
Wanakunywa, wanagonga vinywa. Mm.
Wanajisahaulisha machungu waliokuwa na waone poa.
Nayo.
Oya vipi? Manikadiole, naona umepotea ile mbaya bwana, leo ndo umekuja na propera sio? Naambia bwana mimi kwenda kumchukua chini huko. Babu kubwa ndugu yangu, vipi shwari? Huyo Kunjani anaongea kama unavyoongea wewe Babu Seif.
Ah, bwana, kwa mimi naongea sana.
Anapenda sana, anaongea sana huyu jamaa.
Iwa kunjani.
Basi mimi namwacha, tunakuwa namsikiliza yeye tu aongee sio. Anaongea sana, ongea sana pale.
Kwa hiyo mimi naongea sana Kajole. Eh?
Naona bwana. Amwambia Kunjani mambo mengine anasemaje? Anambia poa bwana. Manikadiole bwana mimi Bunju kanipigia simu leo.
Mm. Mm.
Mimi kuna dili nimemtonya sio bwana.
Mm.
Kuna duka hapa jingine la viatu sio.
Mm.
Kuna viatu ya ngozi, kuna mikanda ya ngozi, kila kitu. Kamuuliza ile duka la mtu gani? Anambia ile duka la Mportugizi mwenyewe mwenye duka hili.
Mm.
Da, Mportugizi sasa Bunju kakwambiaje? Anaambia tena siku yenyewe ndo leo. Bunju anakuja hapa, sio hapa hapa ndo utakutana na Bunju.
Mm.
Kaambia anasema anakuja hapa hapa. Sasa unaniambiaje Kunja? Ananiambia bwana hapa wewe Manikadiole usiondoke. Buju pia anakuja hapa hapa sio.
Mm.
Au sio bwana?
Mm.
Azizi yule, Aziz Jaega, mimi namuita Aziz Jaega, au sio bwana?
Mm. Mm.
Pia naye anakuja hapa.
Hapa hapa.
Nikamwambia poa basi, haina neno, haina noma, mimi nitakuwepo hapa, niko na Mudi Kamchala huyo. Basi unajua Manisefu katika ile style yangu life nilikuwa mtu wa unga sana.
Mm.
Sasa kunywa mimi ilikuwa sinywi pombe.
Hutaki pombe yani. Eh.
Alafu yale matukio unayoona yanayotokea katika mabaa yale ya watu wanaokunywa pombe, matukio ambayo yani kwa nchi kama ile unywaji wa pombe mimi nikawa siupendelezi, sifagilii kabisa unywaji wa pombe.
Mm. Sio mazuri yani. Ufagilia yani.
Kamuuliza Mudi vipi? Anambia poa bwana. Nikamwambia nikuache unywe hapa. Anambia mimi sinywi bwana. Mimi ni wenzetu Salt River bwana. Mimi nikatoka naye yule Mudi.
Mm.
Kenda naye mpaka Salt River.
Mm.
Mwisho wa Salt River nikaacha kwanza tukuingia pale kwa Bongo. Nikawa nakwenda kama kuna kampuni moja ya kutengeneza mikate Blue Bread hiyo.
Mm.
Iko mwisho wa Salt River, yani Salt River unakwenda barabara yake mpaka mwisho. So kutoka hapo mwisho ndo unaingia barabara kwenda Observatory.
Mm.
Yule Jabiri yule alikokuwa anakaa yule.
Aljabri yani.
Al Jabiri.
Na anaitwa Abdallah yule.
Abdalla Jabiri ndo alikuwa anakaa huko.
Ah.
Sasa kabla hujaenda katika ile kampuni ile, kando hapa kuna mjumba mmoja kama ghorofa mbili hivi.
Mm.
Ule mjumba umepigwa X na serikali ule. Lakini mimi zamani nilikuwa naujua wakati niko pale Salt River, ilikuwa nakwenda naingia mle ndani na kwenda zangu kulala kule ndani.
Mm. Nabinjuka.
Yaani umefungwa milango yote sio.
Mm.
Kuna sehemu tu ndogo wale makaladi machafu chafu wale wamevunja ile sehemu pale, ndio unaingilia pa unakwenda ndani huko.
Mm. Pale pale.
Nikamwambia Kamchala twenzetu huko ndani. Yeye hakuamini, mimi kwenda pale nikamuonyesha njia, tukaingia ndani mlitata, tukapanda ngazi ya ghorofa ya kwanza, kupanda ghorofa ya kwanza, tuingia mle ndani tunakuta makaladi hivi namba namba tupu.
Mm.
Kaladi moja tulizi kana what can I my bro bongo man? Ambia die I eka house for you man. Yeah, my bro man, bongo man. Was coming inside here. Better can. Kambia come my bro, we come to smoke here. Yeah, my bro, you come to smoke unga. Ambia yes. Come my bro. Ambia nay my bro, you smoke tablets my bro, sit down man. We are two, we sit down, better can. Ambia salute my bro man. Tukaacha chumba alichokuwa wamekaa wao.
Mm.
Manake wanavuta mapilisi nini au sio bwana, na mapombe yako katika mapaketi ya nailoni unanyonya, lina kikoki hapa juu, wine.
Mm. Mm. Mm.
Si tukaenda chumba chetu cha pili kule.
Mm.
Sehemu zile zile nilikuwa niloweka vigae vyangu inafika miezi hata 8, kigae na kisu cha kusagia.
Mm. Mm.
Nikapanda juu kupitisha mkono vile vile vigae vile vile vyangu pale pale, nikavitoa pale nikaviweka chini.
Mm. Vipo pale pale.
Yule kamchala anambia, da Manikadiole, humu bado unakuja humu ndani? Anambia humu ndo ilikuwa geto langu mimi kabla sijaenda wapi Guguletu wapi, ndo ilikuwa geto langu.
Mm.
Katoa kibiriti kaeka tena pale juu Maalim Seif, fikiria mshumaa umekaa karibia miezi 6 pale pale juu.
Mm.
Nikautoa ule mshumaa nikauweka chini, nikapiga moto kigae.
Mm.
Kaeka nikasaga unga wangu, nikatoa rizla, nikatoa bangi vivumbi vile, nikatengeneza unga. Sasa yule kamchala ni mtu wa kuvuta unga, lakini anakuwa hauvuti unga mara kwa mara.
Mara kwa mara moja moja.
Si mtu wa doksi yeye, ina maana akipanda meli akizunguka huko arosto inaondoka.
Ah, inaondoka.
Kaambia vipi mimi natengeneza hapa. Anambia wewe tengeneza Manikadiole bwana, pia ukipiga mbili mimi nitapiga mbili, nitakuachia na wewe mwenyewe utavuta mpaka ikifikia nusu na mimi nitavuta. Nikamwambia babu kubwa mwanangu, wewe ufagilii unga. Nadhani unaujua sio matatizo yake. Anambia Manikadiole wewe acha ndugu yangu, unga nuksi. Unga huo utakufanya kila matatizo huo. Lakini naona jibaba unaukazia huo. Naambia da, nitafanya nini kamchala? Na ndo kama hivi tushakanyaga tumeingia katika tundu la panya ndugu yangu.
Hatuchomoki tena vigumu.
Kuchomoka viguu. Basi nikatengeneza unga wangu pale nikawa navuta. Nikavuta namtembezea nikatengeneza karibia kete 3 nikahifadhi, alafu unga fulani kidogo nikauacha kwenye kigae kwa sababu akili ishanambia yule kaladi kule ndani atakuja tu huko, yani aje kutaka kuvuta unga.
Mm. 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 Unga. Mm.
Si anajua bongo man wash chai sana.
Ah,
Yani nikiwa nacho mimi na akipate yeye na yeye akiwa nacho mimi nikipate sio.
mpate.
Basi tumevuta tunakaribia kumaliza, huyo kaja. Alafu kashalewa, yuko tika tika na yale madonge kishavuta.
Mm. Mm.
Bongo man my bro man. Ex I shall know for you my bro man. I know you bongo man. Now you cut the dread, all the dread you cut, but I remember you. You and Bunju and Buju, my bro man. You stayed there, better can
Mm.
Salt River. Naambia, yes, my bro. I was staying. Now, where you stay now? Naambia, I stay right Rylands. Naambia, yeah, yara. My bro, you stay Rylands. Naambia, yes.
Mm.
Yeah, my bro, I coming here, man. I want to smoke, my bro, man. I got a rosto. Nikamwambia, you got a rosto? Naambia, yeah. Nikamwambia, okay. Nikamtengenezea unga ule. Nikamtengenezea joint ile. Nikampa anyonyee yeye mwenyewe si. Manake Manisefu unajua unga una kitu kimoja, Yaani wewe unaovuta unga bila wewe kuunyonyea. Mimi.